Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Tumeweza kushuhudia sakata zima la Juma JUX namna ambavyo linaendelea kutrend mitandaoni, lakini pia tumeona Rotimi mume wa Vanessa Mdee, kuna namna fulani hivi aliamua kumzalilisha JUX mitandaoni. Aliweza kuanika siri za JUX ambazo anadai Vanessa Mdee aliwahi kumwambia. Kama ambavyo tunafahamu, watu wengi sana wanapokuwa na wapenzi wao alafu baadaye wanaachana ni kama vile wanachukiana. Sasa Vanessa alimchukia sana JUX kwa sababu ikafikia hatua alipoanzisha mahusiano na Rotimi akaanza kutoa siri za JUX za ndani za faragha kabisa anampatia Rotimi, na mpaka sasa hivi Vanessa Mdee baada tu ya kuachana na Rotimi, Rotimi akaamua kumzalilisha JUX mitandaoni, akawa anamuanika siri zake zote, na tuliweza kushuhudia siku ya jana namna ambavyo Rotimi aliamua kuzungumzia mambo ya JUX, ambayo mambo hayo tunaweza kusema kiwanaume asingetakiwa kuyaanika kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ni mambo ya faragha. Haijalishi mwanamke ndiye ambaye alimwambia, lakini yeye kama mwanaume angetakiwa amtunzie siri mwanaume mwenzake. Lakini sidhani kama hizo taarifa ambazo Vanessa alimpatia Rotimi zina ukweli ndani yake, kwa sababu Vanessa alimwambia Rotimi Juma JUX halikuwa haniridhishi kitandani, alikuwa hanifikishi, mambo kama hayo. Wanawake wengi sana huwaga wanakuwaga na kashfa pale ambapo wanaachana na watu wao au maex zao kama hivi, yani kuna namna fulani tu hivi anaamua kumkashifu ili mradi yule mtu ajisikie vibaya, lakini kuna muda mwingine unakuta sio kweli na mwanaume anajua kabisa huyu mwanamke hapa ameamua kunidhalilisha na wala hakuna chochote ambacho labda nimeweza kumkosea. Juma JUX siku leo ni kama vile amekasirishwa na kile kitendo, lakini pia amekasirika kuona kwamba kumbe Vanessa Mdee nimeishi naye kwa kipindi kirefu sana, lakini amekuja kunianika kama hivi na amekuja kuniumbua kwa mpenzi wake Rotimi, mambo ambayo Juma JUX hajayapenda hata kidogo. Ukiangalia kwa sasa hivi kashfa ambayo Rotimi ameweza kuianika mitandaoni ni kama vile inamdhalilisha JUX katika familia yake. JUX ana mke wake halali kabisa Priscilla, lakini pia ana mtoto Rakimu hata kama bado mdogo, lakini hizi interview mara nyingi sana huwa zinadumu. Baadaye mtoto wake JUX amekuta hizi kashfa mitandaoni, unafikiri atajisikiaje? Juma JUX ni msanii ambaye hapendi sana skendo, ni msanii ambaye mara nyingi huwa hapendi yale mambo ya kikikiki, yani ni msanii wa hivyo. Sasa Juma JUX siku leo amekasirika sana na kuamua kumtolea matusi mazito Vanessa Mdee. Kwanza kabisa amedai kuna siri ambayo ameificha kwa muda mrefu, lakini baada ya kuona Vanessa ameshindwa kuhifadhi siri zake, basi na yeye pia akaamua kuianika mitandaoni. Kwanza kabisa amedai Vanessa Mdee alikuwa ni dada ambaye yupo naye katika mahusiano, lakini alikuwa hana imani naye. Anakuambia Vanessa ilifikia hatua anaanza kutembea na maproducer, anaanza kutembea na hao wasanii ambao walikuwa wameshaanza kutoka toka, na anakuambia JUX anakuambia kubwa zaidi Vanessa Mdee aliwahi kutembea na msanii Diamond Platnumz, la baadaye JUX anakuambia nikafahamu, lakini Vanessa baada ya kuniomba msamaha nikamsamehe, mambo kama hayo. Sasa Juma JUX anakuambia kuna siri nyingi sana ambazo anazifahamu za Vanessa Mdee, lakini anajua kabisa yale yalikuwa ni mahusiano na wala haukuwa ugomvi, ndio maana yeye JUX hakutamani wafikie huko. Kama yeye Vanessa ameshaachana na mtu wake huko, angekaa kimya tu na maisha mengine yaweze kuendelea. Ilikuwa haina haja ya kutaka kumharibia JUX huku nako na huku. Ukiangalia Juma JUX ameoa ndoa kabisa. Sasa ukiangalia namna ambavyo JUX amezungumza kwa hasira hapa, inaonyesha wazi hajapendezwa na kile kitendo cha Vanessa kutoa siri zake na kumpatia mwanaume wake Rotimi, jambo ambalo Juma JUX yeye anakuambia hajawahi kulifanya. Eti amekuwa na Priscilla aanze kumwambia Priscilla siri za ndani kabisa za ex wake, ni jambo ambalo yeye kama mwanaume hawezi kulifanya hata kidogo. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.